Kuipongeza timu ya Yanga, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, vile vile nimpongeze sana Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kuendelea kuitangaza vyema nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kushika nafasi ya pili kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, sambamba na kutoa mfungaji bora na golikipa bora wa mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, hatua hii imewezesha brandi ya Tanzania kuzidi kujulikana katika mataifa mbalimbali na hivyo kuchochea hamasa za watalii na kutoa mataifa mbalimbali kuja kwenye vivutio vyetu Tanzania. Kwa ushindi huo, Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatoa ofa kwa wachezaji na viongozi wa klabu ya Yanga African. Baada ya kazi hiyo ngumu, tutaratibu pamoja na viongozi wao kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti na hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu tutaufanya watakapokuwa mapumziko. Sambamba na hilo, ninaomba nichukue fursa hii kuwakaribisha mashabiki wote wa Yanga kwenda kujumuika pamoja na wachezaji wao katika safari hiyo katika tarehe itakayotangazwa na utaratibu utakaowekwa ziara hiyo. Ziara hiyo, Mheshimiwa Spika, tunaomba ipendekezwe iitwe kwa jina la The CAF Finalist Royal Tour. The CAF Finalist Royal Tour. Mheshimiwa Spika, pongezi na shukrani maalum ziende kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kujitoa kwake tumeeleza humu jinsi filamu ya Tanzania The Royal Tour ilivyoleta mafanikio lukuki hapa nchini, lakini si tu kwa watalii wameongezeka, lakini pia nchi yetu sasa ni kivutio cha mastaa mbalimbali na watu mashuhuri duniani wamekuwa wakija hapa nchini na wanaendelea kuja kutokana na juhudi hizi za Mheshimiwa Rais. Baadhi ya wageni, Mheshimiwa Spika, baadhi ya wageni wetu hawa wanapenda faragha yao na tunazingatia hilo mara zote, lakini wapo ambao wameridhia jamii yetu iweze kutambua Tanzania, kutuunga mkono kwenye filamu, kwa kupitia filamu ya Royal Tour. Hivi ninavyozungumza leo hii, Mheshimiwa Spika, naomba nilitaarifu bunge lako tukufu kwamba hivi juzi tumepokea wageni kutoka nchini Marekani. Mtoto aliyekuwa rais wa Marekani, mtoto wake na familia yake wapo hapa nchini Tanzania. Bwana Donald Trump Jr. yuko hapa nchini Tanzania, amekuja kuunga mkono jitihada za serikali na atakuwepo nchini kwa mapumziko ya siku kadhaa, na nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aridhie ili kesho niweze kukutana naye kuzungumza ni namna gani wanaweza kuendeleza kutuendeleza katika biashara hii ya utalii hapa nchini